Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Allan Kijazi amekutana na kampuni za simu na benki kwa lengo la kujadiliana namna serikali inavyotaka kuboresha ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki na kuachana na analogi. Wizara imejipanga kuhakikisha kodi na tozo zinakusanywa kikamilifu, hivyo kuna akaunti zilizofunguliwa katika mabenki tofauti tofauti pamoja na njia ya simu kupitia mawakala kote nchini na kuwasilishwa kwenye akaunti ya serikali. Pia ametoa wito kwa makampuni kutoa elimu kwa wananchi waweze kuelewa namna ya kutumia mifumo hiyo.
Bado hatujaweza kutumia kikamilifu mitandao yetu ya au makampuni yetu yenye mitandao ya mawasiliano kwa maana ya makampuni ya simu. Na haya kwa kiasi kikubwa yamekwenda kwenye maeneo mengi mpaka vijijini, japokuwa tunakiri kwamba baadhi ya maeneo bado kuna changamoto. Kwa hivyo tumeona kwamba pamoja na kutoa au kutumia huduma za mabenki, tutumie pia huduma za makampuni mbalimbali ya simu ili yaweze kutusaidia kutoa elimu kwa wananchi na yenyewe yaweze kuchangia katika kukusanya mapato ya serikali, kwa sababu pia hii ni fursa ambayo bado makampuni ya simu hayajaweza kuitumia vizuri. Lakini ili kuweza kufanya hivyo, makampuni haya ya simu pia yana wajibu wa kuelewa tozo mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye sekta ya ardhi, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi ya namna bora ya kuweza kufanya makadirio ya tozo hizo ili yaweze kuzikusanya kwa wakati. Pamoja na kwamba ofisi nyingi za makampuni haya ziko mijini, lakini tunaelewa wazi pia kwamba mabenki yetu, karibu benki zote, lakini pia pamoja na makampuni ya simu, mna mawakala mbalimbali katika maeneo yetu kwenye nchi nzima mpaka maeneo ya vijijini. Kwa hiyo tumeona kwamba ili kuondoa usumbufu kwa wananchi, swala la ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali za sekta ya ardhi zisiishie tu kwenye mabenki au kwenye makampuni ya simu, kwa maana ya ofisi zile ambazo zimefunguliwa na makampuni haya kwa ajili ya shughuli za uendeshaji. Tunategemea pia kwamba benki na makampuni ya simu mtatusaidia kutoa elimu kwa mawakala mbalimbali ambao wamesambaa hadi vijijini, ili mawakala hao na wenyewe wawe na uelewa wa kutosha kuhusu utaratibu unaotumika katika kupanga au kufanya mahesabu ya kodi mbalimbali.
Ulikuwa nami Lovin Kefa wa Daily News Digital. Usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter upate habari motomoto.